Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka tufunge huu mjadala kwa kukuletea kitu ambacho GIGY Money akaweza kukizungumza kwa pamoja na maoni ya watu pia wanasema nini. Wapo naona wabongo ni wengi kweli kweli ambao wamemiminika kwa GIGY Money. Baada ya GIGY Money bwana kuwa amemchamba Zuchu, akamchamba pia na DIAMOND Platnumz, ambako kisa chote anasema yeye ameamua kuwa mbali na hawa watu kwa sababu walitaka kumpakazia na kumuona kuwa ni mtu ambaye anamnyemelea DIAMOND Platnumz kumuibia Zuchu. Kwa hiyo ndo kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema kwamba bwana GIGY Money pamoja na DIAMOND Platnumz walifanya fusika ndani ya nyumba ya DIAMOND Platnumz, wakati Zuchu pia yuko humo humo, lakini kwenye chumba kingine. Na Zuchu akawa amesema kuwa DIAMOND Platnumz hawezi kutoka na takataka kama GIGY Money. So GIGY Money hiyo sentesi au hiyo kauli ya Zuchu ikawa imemkera na kuanzia pale wakaanza kurushiana maneno na vitu kama hivyo. So GIGY Money anasema toka alipoanza kuonekana kuwa yeye ni mwizi wa mabwana za watu, anataka kumuiba DIAMOND Platnumz, akaona okay, wacha nikae nao mbali hawa watu wasije wakaniingiza katika mtihani ambao mimi sipendi. So nitakuwekea video alafu tutaona hapa kitu gani ambacho watu wameweza kusema.
Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata maamuzi kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kaka hapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde. Zuchu mnaongea hapana. Na sitata mpango, na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shobo na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea naye, nitamwambia asante mama, bye. Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo, atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine.
Yakaja akasema Diamond ni ex wa GIGY Money, kwa hiyo anamuona takataka kweli, wenye haumjui ndio wanamshobokea. Huyu akaja akasema pia kwamba ulimshikia mguu kwa sababu kwamba wewe unamuonaga nini? Yakaja akasema ukute hata kazi haiwezi, ndio maana anamchamba. Kwa sababu kwamba yeye na Nasibu nani takataka, GIGY Money chizi karogwa tena na aliyemroga kafa, mdomo mchafu kama choo cha site. Yakaja akasema GIGY Money ndo mwanamke wa kwanza maarufu Bongo kumchamba DIAMOND Platnumz. Yakaja akasema kwamba wakati alikuwaga anamsifia Diamond ana roho nzuri, mara handsome boy, mara anatamani amkaze, leo hii eti anamponda. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba basi awage anatuliza kamera jamani, maana mimi simuoni vizuri. Yakaja akasema da, huyu dada bwana, ndo maana sema sio mnafiki bwana, anatafuta ugali kwa nguvu ila atunze pesa. Anasema kwamba uzee unakuja kwa kasi sana. Yakaja akasema kwamba huyu anajitoa ufahamu tu, isije ikavuja clip nyingine akaanza kulia na kuomba misamaha. Yakaja akasema kwa hiyo Diamond ni danga wa zamani. Yakaja akasema niko pamoja na GIGY Money, yani watu wanamuona kama DIAMOND Platnumz ni mungu wao. Yakaja akasema kwamba kama humpendi GIGY Money like hapa, kwa sababu kwamba maisha yanataka tuchanganyikiwe. Huyu akaja akasema kwamba kichaa wa chuma cha chuma ndo saizi yako. Huyu akaja akasema huyu anajitoa ufahamu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba hili liweke ndani, kwamba hili liweke ndani, Diamond mbwa hiko kiboko yako. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba Mondi akudai nini sasa wewe, au unataka kutrendi tu? Akaja akasema lo, maisha ya mastaa bwana siyawezi. Yakaja akasema ila GIGY Money bwana nampendaga, hanaga mambo ya kuficha ficha.
Sasa kwamba mimi ndo maana nakupenda, maana wewe huabudu binadamu kisa majina yao. Yakaja akasema pia kwamba nimesikia ule mdomo au masikio yangu. Yakaja akasema nakukubali sana dadangu, nipe namba yako basi. Yakaja akasema GIGY Money sijawahi kwamba sijui wanatafutaga nini kwake, mbona mtaani zipo chuma zimenyoka, GIGY Money haingii hata robo, yani hata ukucha. Anasema kwamba amini kwamba ise. Yakaja akasema kesho utaona anaenda tena kwenye event za Diamond Platnumz na kujichekesha chekesha. Huyu akaja akasema kwamba kuna wewe anasema kwamba kuna wewe huna jipya, ushasaidiwa sana, kisa kukutana kwamba kisa kukukataa leo unaongea shit shrine wewe. Yakaja akasema pia kwamba huyu dada bwana sijui atakuwa rafiki wa nani, yani hana jema dakika mbili. Yakaja akasema kwamba nane kuoa kazi anayo, maana sio kwa mdomo huo ulionao. Yakaja akasema da huyu dada noma sana ise, sio mnafiki bwana, anatafuta ugali. Yakaja akasema kwamba huyu na Ruby hawana tofauti of course. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba sema tu hakujua mambo ya kwamba sema tu hakujua mambo yatafikia huku alikofikia. Alidhani ni rahisi yataisha, waendelee kama kitambo, lakini haijawahi kuwa hivyo. So heal. So hapa anamwambia apone GIGY Money kwa sababu mwanzo alidhani labda kitu vitaisha tu simple simple, lakini ndo hivyo Diamond Platnumz kamkazia.
Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata mara kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kaka hapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu ninamjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde. Zuchu mnaongea hapana. Na sitata mpango na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shobo na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea na nitamwambia asante mama, bye. Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine.